Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida wa ba'd. Mada yetu ya leo tunataka tuzungumze wana wa Mungu. Ni halali au ni haramu kusema Mungu ana mwana? Hii ndio mada ya msingi. Na mada hii itazingatiwa marejeo yake kwenye Qur'ani, Biblia, Historia na sayansi. Kwa hivyo kwa yule msikilizaji kuwa makini na mada hii, kwa sababu ni mada ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikijadiliwa na wakati mwingine kwa haraka au kwa pupa bila kuwa na marejeo mazuri, au wakati mwingine tulisikia elimu kubwa kutoka kwa wanavyuoni mbalimbali, nasi kwa jitihada zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeona kwamba ni vyema pia kuipeleka mada hii katika jamii, na huenda kwa kupitia mada hii tukaweza kuondoa wingu lililotanda katika fikra na mawazo ya wengi. Mjadala wa Mungu ana mwana si mjadala mgeni katika ulimwengu, kwa sababu ni mjadala wenye miaka mingi kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitu kilichokosekana kwa muda mrefu ni hoja zilizokuwa makini na za msingi, aidha za kuthibitisha au kukanusha, mpaka pale alipozaliwa Mtume Muhammad au alipopewa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imeletwa kwa malengo mengi kwa ajili ya mwanadamu na kwa ajili ya ulimwengu, lakini moja kati ya malengo yake ya kuletwa hii Qur'ani yameelezwa katika sura ya 18 aya ya 3. Kipengele hiki ni muhimu sana cha aya. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Na malengo ya kuletwa hii Qur'ani ni ili iwaonye wale waliosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mwana, waliodai kwamba Mungu ana mwana. Basi Qur'ani imeletwa ili pia kuionya jamii hiyo, na ukiambiwa kuonywa, maana yake kuna hatari kwa yule ambaye atakayeendelea kudhani au kufikiri hivyo. Kwa hivyo Qur'ani kama wahai uliokuja kwa Bwana Mtume Muhammad waonya wahai huu kwamba Mungu hana mwana. Lakini Qur'ani haikuishia hapo tu, bali ilienda mbali na kusema ma lahum bihi min ilmin, madai ya kusema Mungu ana mwana, hao wanaodai hivyo hawana elimu juu ya jambo hilo, wala liabaihim, wala hata baba zao hawana utambuzi na ufahamu na ujuzi wa kulieleza jambo hili. Hapa na kuomba, kabla hatujaenda mbali, zingatia kipengele hiki cha aya kinachosema wanaosema Mungu ana mwana hawana elimu wala baba zao. Sasa cha kujiuliza, kwa nini Mungu aseme hawana elimu?
Na wala si wao tu, hata baba zao. Hapa ndiyo mahala ambapo tunapaswa kuzingatia vizuri. Kisha Allah akasema, kaburat kalmatan takhruju min afwahihim, ni tamshi baya sana linalowatoka watu wanaodai Mungu ana mwana katika vinywa vyao. Wale wenye kudai Mungu ana mwana, vinywa vyao vyatamka tamshi baya mno. Iyakuluna illa kadhiba, na ukweli ni kwamba madai hayo wanayoyatoa si ya kweli, bali ni ya uongo. Hii ni Qur'ani. Sasa ni akina nani waliodai Mungu ana mwana? Katika historia twaelezwa kwamba uwana wa Mungu umekuwa ni dhana ya muda mrefu humu duniani tangu kuibuka kwa utamaduni wa kale wa watu wa Misri hadi kuibuka utamaduni wa taifa la ovyo na chafu la Babeli, lakini pia maendelezo yake mpaka India kwenye mila na desturi za Wahindi, hasa katika imani ya Kihindu. Itikadi ya kusema Mungu ana mwana imeenea kila mahala, lakini tu si kwamba ni huko, bali hata katika bara la Ulaya la leo, Mashariki ya Kati pia wako watu waliodhani kwamba Mungu ana mwana. Msingi mkuu wa fikira hii uliasisiwa huko Misri wakati taifa hilo lilipokuwa limeendelea sana katika mahesabu ya geometry na ujenzi au uinjinia uliotukuka wa majengo ya mapiramidi. Imani za watu wa Misri zilijengwa katika Utatu Mtakatifu ambao unaitwa Egyptian Trinity. Utatu huu mtakatifu ulihusisha Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana, na hiyo ndiyo asili ya utatu duniani kote. Utatu umejengwa katika Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Hapa ndipo mahala pazuri pa kuzingatiwa pia. Halikadhalika, imani na dhana ya namna hii iliendelea kushikiliwa na watu wa Babeli. Nao pia waliamini kwamba Mungu ana mwana, na tuelewe kwamba ikishafikiriwa Mungu ana mwana, lazima kuibuke familia ya Mungu, na hapo ndipo tunapopata utatu. Itikadi yoyote inapoamini kwamba Mungu ana mwana, haitaishia katika miungu wawili, bali itakwenda katika miungu watatu. Huo ndio msingi wa kusema Mungu ana mwana. Na ndio maana imani yoyote au dini yoyote, iwe ya kileo au ya kizamani, ikishajengwa kwenye dhana ya kwamba Mungu ana mwana, haitaishia kwenye uwana wa Mungu tu, bali itaendeleza na kujenga utatu mtakatifu. Kwa hivyo Babeli nako kuliitakidiwa kwamba Mungu ana mwana, lakini si Mungu ana mwana tu, bali utatu mtakatifu kama ule wa Misri ulionekana huko Babeli: Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Tukirejea huko Misri, Mungu Baba alijulikana kama Osiris na Mungu Mama alijulikana kama Isis na Mungu Mwana akajulikana kama Horus. Kwa hiyo Horus ni mtoto wa Osiris na Isis. Kwa kupitia wawili hawa, Mungu Baba na Mungu Mama, akazaliwa Mungu Mwana. Pia hali hii ndivyo ilivyokuwa kwa watu wa Babeli, nao walikuwa na Mungu Baba Nimrod, Mungu Mama Semiramis na Mungu Mwana Tamuz. Utatu mtakatifu mwingine huu. Mahala popote unapoona utatu mtakatifu unaashiria familia ya Mungu.
ambayo kichwa chake ni Mungu Baba, Mungu Mama wa pili na Mungu Mwana anakuwa ni watatu.
Baba, mama, mwana anakuwa ni watatu.
Utatu pia uliendelea kuitakidiwa mpaka India.
Endelea kuwa mpaka India.
Kulikuwa na Mungu aitwa Brahma ambaye huyu aliaminika ndio muumba.
Brahma muumba,
Kulikuwa na Mungu aitwa Vishnu, lakini kulikuwa na Mungu mwingine akiitwa Shiva.
Vishnu itwa Shiva.
Bali bila kukosa pia kulikuwa na Mungu akiitwa Mahadevi.
Mahadevi kuwa mwanamke,
Mungu huyu alikuwa mwanamke, katika ile dhana ya kusema Mungu ana watoto na Mungu ana wake.
Mungu watoto, Mungu ana wake.
Qur'ani ililionya jambo hili kwa kuwa si kweli Mungu aliyeumba mbingu na ardhi aliyetukuka hakustahiki kuwa na mwana.
Qur'ani kuwa kweli na ardhi alitukuka
Kwa hiyo, kwa sababu hana mapungufu ya kuhitajia mke wala kuhitajia mtoto.
sababu ya mke ya mtoto.
Maana yake ni nini?
Maana yake ni
Kuitakidi kwamba Mungu ana mke ni itakidi au ni takidio la kipagani, kwamba Mungu naye alihitaji kustarehe, na kupitia kustarehe huko ndio chanzo cha kuwapo kwa viumbe wengine.
Mungu ana mke pagani starehe huko wengine.
Kama haitoshi, Mungu alihitaji kuwa na mwana kwa kuwa mwana ndiye mrithi mkuu wa baba.
Toshi mwana wa baba,
Kwa hivyo itakidio hilo linampelekea Mungu kuitwa mzazi, baba, jambo ambalo ni kosa katika Uislamu.
hilo mzazi baba, ambalo Uislamu,
Sisi katika Uislamu hatuamini kwamba Mungu ni mzazi, bali tuamini Mungu ni muumbaji.
mzazi muumbaji
Viumbe vyote vinapatikana kwa kupitia nguvu kazi ya uumbaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu wa Ta'ala.
Lakini wale wenye kuamini Mungu ana mwana na Mungu ana mke, au kwa namna nyingine ile, wanaitakidi kwamba Mungu anazaa ulimwengu na sio kwamba anaumba ulimwengu.
Mwana Mungu na mke ile ulimwengu.
Tutayaona haya kwenye vipengele vijavyo.
Na haya vipengele vijavyo.
Na kwa namna hiyo sasa, itikadi ya kusema Mungu ana mwana ikawa ni itikadi chafu isiyopendeza katika dini ya Uislamu.
Mwana chafu Uislamu
Ni dini ambayo inakataa kabisa kabisa Mungu kuitwa baba, wala Mungu kuitwa mwana, wala Mungu kuitwa mama, bali Mwenyezi Mungu katika Uislamu amejipambanua na kuionya jamii isitukue imani hii na kuitakidi katika misingi ya imani hii.
kabisa baba mwana mama, Uislamu nua jamii imani hii
Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, ili iwaonye hii Qur'ani wenye kudai Mungu ana mwana, wao wanayoyasema hawana ujuzi nayo hayo mambo, na wala si wao tu, bali hata baba zao, wazazi wao hawajui wanachokiongea kina madhara na ni kitu kibaya kwa kiwango gani.
walad abai. Qur'ani mwana mambo wao tu, bali wao ongea madhara
Qur'ani ikaendelea, kabrat kalimatan takhruju min afwahihim, tamshi hilo mbaya sana linalotoka katika vinywa vyao, iyakuluna illa kadhiba, na hakika hawaongei mambo ya kweli, bali wanaongea mambo ya uongo.
kaburat matan afwahi sana vyao tiba ya kweli
Katika kuliendeleza fundisho hilo la Mungu kuwa na mwana, lakini pia Mungu kuwa na mke,
na mwana kuwa na mke.
hapa kuna siri kubwa pia iliyojificha katika ulimwengu wa Wakristo wa leo,
Ulimwengu wa watu wa leo.
na siri hii inafichuliwa na Qur'ani katika sura ya 9 aya ya 30 na katika sura ya 5 aya 116.
Qur'ani sura ya 9 30 5 6.
Aya hizi nitazinukuu kwa pamoja.
Pamoja.
Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakalatil yahud Uzairu ibnullah, na walidai Mayahudi kuwa Uzairi ni mwana wa Mungu.
Anasema Hud ibnullah, Yahudi Mungu
Hii ni baada ya ule utatu mtakatifu wa kale wa Misri wa kina Osiris, Isis na Horus, au ule utatu wa Babeli wa Nimrod, Semiramis na Tamuz.
kale Misri Osiris, Horus, Babeli, Nimrod, Tamuz.
Sasa pia mafundisho haya yakapenya mpaka kuingia katika dini zinazoamini katika imani au mila ya Ibrahim ambazo kwa Kiingereza hujulikana kama Abrahamic religions.
Pia Dini Ibrahim
Dini hizo zenye kuamini katika ubaba wa Ibrahim ni Uislamu, Ukristu na Uyahudi.
katika Ibrahim, Islamu,
Wote wanakubali Ibrahimu ni baba yao.
baba yao.
Sasa moja kati ya matawi mawili ya imani zilizojengwa katika misingi ya Ibrahimu, Uyahudi na Ukristu, zikaleta madai haya.
Matawi mawili Ibrahim na Ukristo madai haya.
Wakalati lyahud, wakadai Mayahudi kwa kusema Uzair ibnullah, Uzairi ni mwana wa Mungu.
Yahud, Mayahudi kusema Uzair ibnullah, mwana wa Mungu.
Wakalati nasara, na pia wakasema Wakristu, Almasihu ibnullah, kwamba Yesu Kristu ni mwana wa Mungu.
Nasara na Wakristo Masihu ibnullah, ni mwana wa Mungu.
Qur'ani mpaka hapa inawaonya kwa mujibu wa sura ya 18 aya ya 3
Waonya aya ya 3
kwamba ni makosa kudai kwamba Mungu ana mwana.
ana mwana
Sasa Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwadilifu na mkweli katika maelezo akasemaje?
elezo semaje?
Je, imani hii imetoka kwenye vitabu vya Torati, Zaburi na Injili ya kusema Mungu ana mwana au imetoka wapi?
Torati, na mwana toka wapi?
Allah akasema katika hii aya ya 9 ya 30, dhalika qauluhum, hiyo ni kauli yao, biafwahihim, kwa vinywa vyao, yudhahiuna kaula alladhina kafaru min qabl, wakiiga kauli za waliokufuru kabla ya uwepo wa Nabii Ibrahim au kabla ya kuaminiwa Musa na Isa ama Yesu Kristu.
30 hum yao ihim vyao kabla uwepo Ibrahim, kabla Kristo,
Haya mambo yalikuwapo kabla, na hawa Wayahudi na Wakristu waliaiga kwa watu waliokuwa kabla wakiamini.
Kristo kabla wakiamini
Watu gani waliokuwa wakiamini Mungu ana mwana?
wana mwana Misri, Babeli na watu wa India.
Watu wa Misri na watu wa Babeli na watu wa India. Ndio maana Allah akasema yudhahiuna, wanaiba au wanaiga, qaula alladhina kafaru min qabl, kauli za wale makafiri wa kipagani waliokuwa wakidai kwamba Mungu ana mwana kabla yao.
Sema iga kabla gani yao
Katalahumullahu anna yufakun, Mwenyezi Mungu awaangamize, na ni kwa jinsi gani wanavyogeuzwa watu hawa.
Allahu
Maelezo haya yanatuweka bayana kwamba madai ya kusema Mungu ana mwana katika Ukristu na katika Uyahudi hayana chanzo rasmi cha Torati, Zaburi na Injili, bali yana chanzo cha kuigwa kutoka katika mila za kipagani za watu wa kale wa Misri na Babeli.
bayana mwana Uyahudi bali gani na Babeli.
Hii inatupa somo la kwamba wale ndugu zetu waitwao Wakristu waelewe kwamba kile wakisemacho cha kudai kwamba Mungu ana mwana si kitu kilichokuwa cha asili kutoka kwenye maandiko matukufu ya Injili, wala kutoka katika maandiko matukufu ya Torati, wala kutoka kwenye maandiko matukufu ya Zaburi, bali ni maingizo ya maelezo yaliyotoka kwa watu waliokufuru kutokea kwenye mila na desturi za kipagani.
Kwamba Wakristo semaje mwana asili Injili, Torati ya Zaburi, bali kufuru pagani
Na historia inakubali kuwa Ukristo ulipitia wimbi la kuingizwa mila na desturi za kipagani pale ambapo Waroma walipochukua mafundisho ya Yesu na kuyafanyia uchakataji au kuyatengeneza upya.
kuwa pagani ya Yesu taji upya.
Ndio maana twaona hapo mwanzo kulikuwa na kitabu rasmi cha Torati, kulikuwa na Zaburi,
Twaona cha Torati Zaburi
wakati Injili bado haijaandikwa, ikiwa ni maelezo ya kuelezeana, simulizi za kusimuliana.
liana liana
Lakini Warumi wakafanya jitihada na kuunganisha vitabu vitatu, Zaburi, Injili na Taurati, kwenye kitabu kimoja kinachoitwa Biblia.
vitatu: Zaburi, Injili, Biblia.
Hata hivyo, Wakristo ni mashahidi kwamba pamoja na Biblia kuandikwa na kufanyiwa ukusanyaji na Wakatoliki, bado kulikuwa kuna mafundisho yaliyoitwa apokrifa, mafundisho yasiyofaa ambayo akina Martin Luther baadaye walikuja kuyapinga, na ndio sababu leo kuna Biblia ya Wakatoliki ina vitabu karibia 70 na kitu, na kuna Biblia ya Waprotestanti ina vitabu 66.
Kwamba fanyiwa Katoliki kifa sofaa kina
Na wote wakisoma andiko moja katika Biblia kwenye Ufunuo, na mshuhudia kila ashikae kitabu cha unabii huu usipunguze na usiongeze. Wengi wao wanasema andiko lile linaihusu Biblia nzima, na wengine wanasema hapana, ni kitabu cha Ufunuo tu. Kama andiko lile lahusu Biblia nzima, na leo twaona kuna vitabu 66 kwa 70 na kitu, 72, basi ni wazi kwamba kuna aliyeongeza na kuna aliyepunguza. Na kama inahusu kitabu cha Ufunuo tu, ni wazi kwamba vitabu vingine havikulindwa na kulikuwa na urahisi wa kuviingilia vitabu hivyo na kuvivuruga. Mwenyezi Mungu awaongoze ndugu zetu wa Kristo wale ambao wamepitia katika changamoto hiyo. Na kwa bahati nzuri hata baadhi ya viongozi wa makanisa leo wanajaribu kukiri kwamba ni kweli kulikuwa na matengenezo mengi, michakato mingi ilipita katika Biblia, yakanyofolewa baadhi ya mambo na kupandikizwa mambo mengine. Na moja kati ya mambo yenye utata mkubwa ni uwana wa Mungu wa Yesu Kristo au wa aina yoyote ile, hata kwa asiyekuwa Yesu Kristo. Mfano, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2, natoa mfano tu halafu tuendelee kwa sababu tuna vipengele vingi vya kupitia. Inasema, ikawa wana wa Adamu walipozidi kuwa wengi katika uso wa dunia, wana wa Mungu wakawaona binti za kibinadamu kwamba ni wazuri, hivyo wakachukua wake katika binti za kibinadamu. Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwani naye pia ni nyama. Kipengele hiki cha andiko kinasema wana wa Mungu walipata kuwaoa binti za binadamu. Ukishakubali Mungu ana wana na wanawe Mungu wameoa kwa binti za binadamu, swali linalokuja sasa, wale watoto wa kibinadamu waliolewa na wana wa Mungu wakimwona Mungu ni nani wao? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, kusema Mungu ana mwana ni jambo asilokuwa na ujuzi nalo wala baba zao, na hawajui madhara yake. Yaani imagine kwamba wewe una mtoto na mtoto huyo wa kiume akaowe kwa mtu mwingine, halafu amlete yule mkewe pale nyumbani kwako. Akimwona mtoto yule mumewe amuita mume, lakini je, akikuona wewe baba yake mtoto yule atakuita nani? Sasa Mungu mwenye wana na wana wale wakaenda kuoa kwa binti za binadamu, na baada ya kuoa mabinti wa kibinadamu, swali linalokuja, wale mabinti wanamuita nani Mungu? Sasa ndio lugha inapochafuliwa kunapokuwa na madhara makubwa zaidi kiasili. Tuachane na hilo kidogo. Tumeona kwamba Utatu Mtakatifu wa kale ulikuwa na Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Huko Misri ilitakidiwa hivyo na huko Babeli ilitakidiwa hivyo. Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Na leo tunasema kwamba Utatu Mtakatifu na uwana wa Mungu ndani ya Ukristo umeigwa kutoka kwa wapagani wa kale. Wakati wapagani hao wana Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Mbona sasa katika Ukristo Mungu Mama hayupo, bali kuna Mungu Roho Mtakatifu? Mungu Mama kaenda wapi? Je, ni kweli kwamba Mungu Mama katika Ukristo hayupo? Au kama yupo, imekuwaje hatajwi, atajwa Mungu Roho Mtakatifu? Ndugu zangu, hapa pana kitendawili kinachostahiki kuteguliwa, na hasa Wakristo ndio wanapaswa zaidi kuweka masikio yao vyema na kuzingatia kipengele hiki. Tuelewe kwamba Wakatoliki ndio hasa waliochakata michakato mingi ya Ukristo hapo kabla, kwa sababu leo ukiyataja makanisa yote ni matawi yaliyochomokea kwenye Ukatoliki. Ukatoliki ni chanzo cha kuwapo kwa Uorthodox. Kanisa la Orthodox limechomoka kutokea kwenye Ukatoliki. Makanisa ya Kipentekosti yote yamechomokea kwenye Ukatoliki, na mengine haya ya kuibuka yasiyokuwa na watu rasmi, kila mmoja kuvuviwa jinsi aonavyo, basi haya yote yanatumia malighafi za Wakatoliki, aidha Biblia au itikadi juu ya Mungu, juu ya Yesu na kadhalika. Na ndio maana wengi wao wanaimani kwamba kuna Utatu Mtakatifu, na wengi wao wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Wakatoliki hawa ndio wanaojua kwa nini kuna Roho Mtakatifu na hakuna Mungu Mama, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kabla hatujaenda mbali, hebu twende kidogo tuone Mungu Roho Mtakatifu symbol yake au alama yake au kiwakilishi chake ni nini katika makanisa. Makanisa ya Kikatoliki mara nyingi hujenga maelekezo yao katika picha au sanamu. Miongoni mwa picha za ukutani katika makanisa mengi ya Kikatoliki ni picha ya Mungu Baba, picha ya Mungu Mwana na picha ya Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba akionekana kama mtu mzima, mzee hivi. Mungu Mwana akionekana kama mtu kijana, na Mungu Roho Mtakatifu yeye hayuko katika umbo la binadamu, bali yuko katika umbo la njiwa. Na kwa nini wamemtumia njiwa kama alama ya Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu inatajwa katika kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 22 kwamba wakati Yesu anabatizwa, Roho wa Mungu alishuka kama hua, na sauti kutoka mbinguni ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu mpendezwa naye, msikilizeni yeye. Wakristo wanasema wakati Yesu akiwa anabatizwa ndipo palipoonekana Utatu Mtakatifu kamili. Yesu akiwa kwenye maji, Roho wa Mungu aliyeshuka kama hua akiwa katikati yao, lakini pia juu yao ikasikika sauti ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kwa mujibu wa Wakristo, Roho Mtakatifu aliyekuja kama hua, simboli yake inaendelea kubaki katika alama au picha ya njiwa, kwa sababu hua ndio njiwa. Kwa hivyo watatu hawa wanajenga picha hizi mbili muhimu au tatu muhimu: picha ya Mungu Baba mtu mzima, picha ya Mungu Mwana mtu kijana, lakini picha ya Roho Mtakatifu njiwa au hua au dove. Sasa cha msingi cha kuzingatiwa ni kumpeleleza huyu njiwa hasa. Katika mila na desturi za kikale alikuwa anajulikanaje njiwa? Kwa sababu twaelewa kwamba imani za watu wa kale walikuwa wakiabudia vitu vingi, world material, ikiwemo mawe, miti na kadhalika, nyota wakadha wakadha, walikuwa wakifanya hivyo. Je, njiwa katika imani za kale alifahamikaje? Na kwa nini kanisa limemtumia njiwa kama Roho Mtakatifu? Na je, Waroma wana siri gani katika huyu kiumbe aitwaye njiwa? Ndugu zangu, njiwa kwa lugha ya Kilatini, kwa maana lugha za Walatini wale, na pia hata kwa Waroma ajulikana kama Columbia. Hata leo ukichukua neno Columbia, C O M B I A L O A, Columbia, C O L U M B I A, Columbia.
Utapata kuona kwamba tafsiri ya neno hili Columbia maana yake ni dove, yani njiwa.
Kwamba neno pia yake da njiwa kama mashuhuri au katika mitandaoni utapata ya ni da njiwa.
Ukienda kwenye kamusi kubwa mashuhuri au hata ukiuliza katika kamusi za mitandaoni utapata tafsiri ya neno Columbia maana yake ni dove, yani njiwa. Sasa zingatia jina hili Columbia, halafu elewa neno hilo Columbia maana yake ni njiwa.
Ni njiwa.
Kisha baada ya hapo ambatana nami twende moja kwa moja mpaka nchini Marekani.
Baada ya hapo nami mpaka Marekani
Kuna kampuni ya kuzalisha filamu ijulikanayo kama Columbia Pictures.
filamu Columbia Pictures.
Kampuni hii inapoileta filamu yake, kabla ya kuja kwenye macho ya watu filamu ile itazamwe, huanza logo ya Columbia.
Filamu yake tazamwe Columbia
Lakini Columbia kama ni njiwa nilivyoelezeni, maana yake ni njiwa, pale haiji logo ya njiwa.
njiwa elezeni ni njiwa njiwa.
Kampuni hii ya Columbia huonekana akitokea chini mwanamke aliyevaa gauni la kizamani, lakini pia ana mtandio uliolala kutokea bega la kushoto kuelekea mkono wa kulia, halafu juu katika mkono wa kulia kanyanyua mwenge hewani, halafu kunaandikwa maneno pale Columbia.
Columbia chini zamani kushoto kulia, nyanyua mwenge hewani pale Columbia.
Swali la kujiuliza, kampuni hii ya Kimarekani haielewi kwamba Columbia maana yake ni njiwa?
Swali la kujiuliza, ni njiwa?
Jawabu inaelewa.
Inaelewa.
Kwa nini sasa haikuweka alama ya njiwa, badala yake ikaweka alama ya mwanamke?
Njiwa ya mwanamke.
Cha msingi cha kuzingatiwa hapa, kwanza lazima uelewe majina na zile jenda zake, majina ya vitu na zile jenda zake.
Uelewe jina jenda zake, jina ya vitu jenda zake
Katika lugha mbalimbali ikiwemo Kilatini, Kiarabu, Kifaransa, yako majina ya vitu yanayopewa jinsia ya kike au ya kiume.
mbali, Kilatini, Kiarabu, Faransa, jina ya vitu au ya kiume.
Mfano, katika lugha ya Kifaransa ukisema gari ni chombo ambacho hakina jinsia ya kike wala ya kiume, lakini jina lile linalowakilisha gari lina jinsia kutokana na uandikwaji wake, lina jinsia ya kike.
Mfano, magari, chombo wala kiume, gari lina jinsia ya kike, maana Faransa voiture,
Na ndio maana kwenye Kifaransa gari huitwa voiture, lakini ukilitamka katika kuonyesha jinsia hutasema le voiture, utasema la voiture.
jinsia sema voiture, la voiture.
Ni sawasawa na lugha ya Kiarabu mti.
Kiarabu mti,
Mti unaitwa shajara au shajaratun, na ikishakuwapo taa marubutwa au te iliyofungwa, mara nyingi huashiria jina la kitu hicho ni jina la kike.
shajara, shajaratun, butwa, fungwa, hicho la kike, sio kwamba cha kike, jina
Sio kwamba kitu hicho ni cha kike, ila jina lina mjengeko wa ishara za kike.
ishara za kike.
Kwa hivyo huwezi ukasema hadha shajaratun, bali utasema hadhihi shajaratun.
Ukasema shajaratun, hadhihi shajaratun.
Sasa ukisoma katika lugha ya Kilatini, Columbia ni jina lenye asili ya kike.
Kilatini ya kike,
Kwa hivyo wale waliotengeneza ile filamu na kumweka mwanamke walizingatia tamshi lile Columbia huwa ni jina lenye nature ya kike, ndio maana wakamtengeneza au wakaitengeneza picha pale ya mwanamke kukuonyesha jina hili linampresenti mwanamke.
filamu kama mwanamke Columbia lenye ya kike, ya pale ya mwanamke na hii mwanamke.
Elewa, Columbia maana yake ni njiwa.
Elewa njiwa,
Kwa hivyo akiwepo njiwa maana yake kumekuwepo neno Columbia, na likiwepo neno Columbia kumekuwepo neno njiwa, lakini kukiwepo neno Columbia pia kumekuwepo mwanamke, kwa sababu jina lile lina ishara ya kike.
maana Columbia, njiwa ya kike.
Hivyo katika ishara hii inadhihirisha kabisa kabisa kwamba ndio sababu akaweka picha ya kike pale, kwa kuwa anajua neno Columbia ambalo maana yake ni njiwa humaanisha mwanamke.
Hivyo ishara hii kwamba pale njiwa maanisha mwanamke.
Kwa hivyo ule njiwa unayemuona pale katika zile picha tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Na pale baba, mwana,
Yule Roho Mtakatifu sio jinsia ya kiume, ni jinsia ya kike, kwa sababu amekaa njiwa, kwa Kilatini aitwa Columbia.
jinsia kiume, ya kike, njiwa, Columbia,
Waroma kwa kuelewa maana ya ndani ya hili neno Columbia na tafsiri ya nje ya taswira ya huwa, wakajua tukiweka picha ya njiwa watu wengi watachukulia tafsiri za kibibilia, lakini kwa sisi tunaojua kwamba ni lazima mila za kipagani ziendelee kuwapo katika imani za watu kwa kupitia mafundisho ya Yesu, wao wakiwa wanajua kwamba kilichoko nyuma pale ni mwanamke.
Columbia ya huwa ya njiwa, Biblia Wapo katika za watu mafundisho ya Yesu wanajua kwamba pale ni mwanamke.
Kwa hivyo pale kuna Mungu Baba kwenye ile picha, yule mtu mzima, kuna Mungu Mama, ile picha ya njiwa, na kuna Mungu Mwana ambaye ni yule kijana mdogo.
Pale baba mzima, mama njiwa, mwana ambaye ni kijana mdogo.
Pamoja na hivyo, Biblia iliwakataza Wakristo wasichore kitu chochote cha vitu vilivyoko angani, mbinguni, juu ya nchi, baharini, katika sura yoyote ile, aidha ni nyota, mwezi au la, wakaviabudia kinyume na Mwenyezi Mungu.
Pamoja na hivyo, sasa Wakristo wachore chochote mbinguni, juu ya nchi, baharini, ile au la,
Leo hii sura za masanamu haya yanayodaiwa kwamba ni Yesu, Maria na Mungu mwenyewe yamekuwapo, lakini pia na yule njiwa.
leo hii sura za haya kwamba ni Yesu, Maria yamekuwa njiwa, bado hasa
Ingawaje yule njiwa bado hatujaeleza hasa ni nani. Kama tumeelewa njiwa anamwakilisha mwanamke, hatujaweza kueleza huyo njiwa anayemwakilisha mwanamke, huyo mwanamke ni nani.
njiwa kisha mwanamke njiwa mwanamke ni mbele.
Tutakuja kueleza mbeleni. Jambo la pili, njiwa huyu mara nyingine unamuona akiwa amebeba jani, na akiwa amebeba jani humaanisha amani, utulivu, usalama.
Jambo la pili, beba jani, beba jani amani, utulivu, usalama.
Na hii ni tafsiri iliyochukuliwa kwenye Biblia kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, ambako ndiko kuna historia ya kwamba wakati Nuhu alipokuwa katika jahazi na wale watu waliokuwa wanaokolewa kwenye gharika ya Nuhu, ili kujua kwamba mafuriko yamekwisha kupita na ardhi imekauka au la, alitumwa kunguru, naye kunguru akapotea, hakurudi kuleta taarifa hali ikoje huko nje.
Cha Mwanzo kwamba jahazi watu ya Nuhu yameshuka au la, kunguru
Akatumwa njiwa, naye njiwa akazunguka akarudi na jani.
njiwa jani.
Swali, jani lile ni la mti gani?
Swali
Kasome katika siri za vitabu, utaambiwa jani lile ni la mti unaoitwa Olumba, Olumba tree.
lile umba tree
Na watu wengi hatujaelewa Olumba tree ni nini.
ni nini? Hii kale Latini
Hii ni lugha ya kale ya Kilatini ambayo maana yake katika lugha ya leo ya Kiingereza ni oliva.
leo
Oliva maana yake ni mzaituni.
maana yake ni mzaituni.
Kwa hivyo zamani walikuwa wakiita Olumba.
Olumba
Jani lile limechumwa kutoka kwenye Olumba tree.
Olumba tree
Sasa ukichukua neno Olumba ni O L U M B A, Olumba.
Lumba O L U M B A Lumba.
Lakini ukiongeza herufi mbili tu C I, Columbia, ambayo maana yake ni njiwa.
Mbili C I Lumbia
Ukiondoa zile herufi C I, Olumba, lile jani ambalo limeshikiliwa na yule njiwa.
jani ambalo na njiwa
Kwa hivyo yule njiwa ukimwona akiwa ameshika jani, maana yake ndani yake kuna kitu kinaitwa Olumba, ni ukiondoa C na I kwenye Columbia, na ukiongeza C na I inakuwa Columbia, maana yake ni njiwa.
jani Lumba ukiondoa C na I Columbia Columbia maana yake ni jina Columbia
Kwa hivyo lile jina Columbia ndani yake pia kuna siri nyingine ya kitu kinachoitwa Olumba, kama utaondoa neno C au herufi C na herufi I.
nyingine au herufi I.
Sasa je, Olumba ni nani?
Sasa je, ni nani?
Wapagani wa kale wa Ugiriki
Kale wa Ugiriki
waliamini kwamba Olumba ni mungu mwanamke
mwanamke
anayetoa maarifa kwa wanadamu, hasa watoto, na kazi yake ni kuiangazia dunia.
wanadamu watoto, angazia dunia.
Wagiriki waliamini hivyo.
Waliamini
Olumba ni mungu wa kike mwenye hekima na maarifa anayewaangazia watoto wanaozaliwa na kuwapa maarifa wanapokuwa hapa duniani.
wa kike, hekima maarifa,
Kama tunavyoelewa kwamba itikadi za kipagani zimekuwa na miungu mbalimbali na kila mungu akiwa na kazi yake.
elewa kwamba kazi yake kwa zamani,
Sasa kwa Wagiriki zamani, mungu aliyekuwa akiwabariki watu maarifa na akili na elimu na hekima ni mungu wa kike ajulikanaye kama Olumba.
maarifa, akili, hekima naye kama Olumba.
Na kwa bahati mbaya jina hili Olumba kwa sasa hutalipata kiurahisi,
Kwa sasa kiurahisi
lakini nitakuelekeza mahala utakapokwenda kuona kwamba ni kweli haya ninayoyasema, insha Allah.
yasema insha Allah.
Sasa kwa nini mti wa mzaituni uchukuliwe kama mungu mwanamke anayeangazia dunia
Mungu mke dunia
na kuwapa wanadamu maarifa?
maarifa
Wagiriki walitazama kwamba mti wa mzaituni una sifa nyingi.
kwamba sifa nyingi, moja kwa kivuli, mbili kutoa mafuta
Moja, hutoa kivuli. Mbili, hutoa mafuta. Mafuta hayo hutumika kwa kupikia, lakini pia hutumika kwa nishati ya moto.
pia kwa nishati ya moto.
Kulingana na hivyo ni kwamba mti wa mzaituni unawalisha watu katika matumbo yao na unawalisha watu katika macho yao kwa kuwapa mwangaza.
Kulingana na hivi kwamba watu mambo yao watu mwangaza.
Kwa itikadi za kipagani za kale, mti wa mzaituni ukachukuliwa kama mungu mlezi wa kike anayewalea watu katika maarifa, akili, elimu na hekima.
Kale wa kike walea watu maarifa, akili, elimu, hekima.
Kwa nini? Kwa sababu walitafsiri mwanga kama hekima, kama elimu, kama maarifa.
Kwani mwanga elimu, maarifa.
Na ili uelewe hili ninalolisema sasa, katazame ile picha inayotokea kwenye lile neno Columbia, ile kampuni ya Columbia, ile picha inayotokea mwanamke, utaona mkono wa kulia au wa kuume ameshika mwenge, ikimaanisha kwamba Olumba ambaye ni mti wa mzaituni, ambaye maana yake ni mungu wa kike, anafanya kazi ya kuuangazia ulimwengu kwa mafuta yake yanayotoa nishati ya moto.
Sasa picha Columbia, ya mwanamke mume ameshika mwenge, kwamba msituni wa kike yake ya moto.
Kwa namna hiyo sasa utakuwa umeelewa maana ya neno Columbia, kwamba Columbia maana yake ni njiwa, lakini ukiondoa C na I maana yake ni Olumba, na ukitaja neno Olumba ni mungu wa kike wa Kirumi, wa Kigiriki, ambaye maana yake ni mungu wa maarifa.
Na I maarifa.
Kwa hivyo ikifunikwa na C na I, herufi hii C na I itakuwa Columbia, maana yake ni njiwa.
I
Kwa hiyo njiwa ndani yake amebeba siri ya mwanamke mungu wa kipagani ajulikanaye kama Olumba, ambaye aliabudiwa kama mungu wa maarifa, akili, fikra, ufahamu na hekima.
pagani maarifa, akili, fahamu, hekima.
Ndio ule njiwa unayemuona amesimama pale. Sasa je, njiwa huyu anampresenti au anamwakilisha nani?
Ya nani?
Njiwa huyu anampresenti au anamwakilisha nani?
Ya nani?
Hapa ndipo tunapaswa kuelewa.
Ndipo kuelewa.
Aidha, kwenye Qur'ani katika sura ya 5 aya ya 116
Qur'ani 5 aya 16.
Mwenyezi Mungu anatueleza baada audhu billahi minashaitani rajim, wa idh qala Allahu ya Isa bun Maryama,
Rajim. Isa Maryam.
nakumbuka Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi alihataini min dunillah, je, wewe ndiye uliyesema nifanyeni mimi Yesu au Isa pamoja na mama yangu kuwa waungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu?
Maryam. Ni la sema au Isa Mungu
Qur'ani inaeleza kwamba baada ya Nabii Isa kuondoka kuliibuliwa itikadi ya kuaminika kwamba Yesu na mama yake wote ni miungu.
eleza kwamba ni miungu
Leo tukiuliza Wakristo wengi, je, mnakubali Yesu na mama yake wote ni miungu? Watasema tumkubali Yesu ni Mungu, ila mama yake si Mungu.
ila mama yake
Ila ukweli si makanisa yote yenye kuitakidi hivyo. Na kwa undani zaidi kuna kitu kinachoitwa fumbo juu ya Mariamu mama yake Yesu.
Yesu.
Fumbo hili wanalijua Wakatoliki, na si Wakatoliki wa chini tu, bali Wakatoliki waliobobea katika elimu.
Katoliki elimu
Wanafahamu kuhusu mwezi Agosti tarehe 15 kwamba hii siku inaitwa siku ya kupaizwa kwa mama yake Yesu, yani Mariamu.
na 5 Mariam.
Wakristo wengi hawaelewi, lakini hili ni fundisho kwa Wakatoliki, linasherehekewa au inasherehekewa sikukuu hii kila tarehe 15 mwezi wa Agosti.
Na 5 Agosti
Inaitwa ni siku ya kupaizwa kwa Mariam mama yake Yesu.
mama yake Yesu.
Kwa nini wanadai Wakatoliki kwamba Mariam alipaizwa? Na mtu mwingine anaweza akasema, oh, hao ni Wakatoliki, sisi hatumo. Elewa kwamba msingi wa Ukristo ulianzia kwa Wakatoliki.
Katoliki
Kwa nini Wakristo hawa wa Kikatoliki wanaamini kwamba Yesu mama yake hakufa bali alipaizwa?
kufa alipaizwa.
Hawa wanaitakidi kwamba mama yake Yesu si sawa na mwanamke yeyote humu duniani kweli.
Kweli
Lakini kama si sawa na mwanamke yoyote hapa duniani, hakuna mahala pia Mungu alisema kwamba si sawa na mwanaume yoyote hapa duniani.
duniani hapa duniani
Mariamu aliwashinda wanawake wengi sifa, lakini si kwamba aliwashinda wanadamu wote mpaka wanaume sifa, la.
wengi sifa shinda la
Mwenyezi Mungu alitaja tu kwa wanawake, iwe ndani ya Qur'ani au ndani ya Biblia.
wanawake au ndani
Kwa hivyo, kwa mujibu wa Kristo, kutokana na Mariamu kuwa na sifa zisizokuwa za kawaida, wanaitakidi kwamba Mariamu hakuwa mwanadamu wa kawaida.
kawaida Mariamu kawaida
Bali yeye alikuwa ni mama wa Mungu aliyebeba mimba iliyombeba mtu ambaye nusu ni Mungu nusu ni binadamu.
Mama wa Mungu beba binadamu
Sawa na kusema yeye aliibeba mimba ya Mungu.
ya Mungu
Swala la kujiuliza, anaibeba mimba ya Mungu ni nani?
ni nani?
Anakuwa binadamu wa kawaida?
Kawaida
Kama tulivyoona zile tatu takatifu zilizopita, huyo ni binadamu wa kawaida tena au anafaa kuitwa nani?
kwa nani?
Ndio maana tukaona kule yule njiwa akimwakilisha Mariam katika sura ya mwanamke.
Sura ya mwanamke
Wakristo wengi hawataambiwa, lakini huo ndio ukweli.
ukweli.
Na sikukuu hii iliwekwa rasmi katika kanisa katika mwezi wa Agosti tarehe 15 mwaka 1950, na aliyeweka sikukuu hii kuwa ni sherehe rasmi ya kanisani ni Papa Pio wa 12.
Kanisa 15 50 kanisani 12.
Wakristo wenye kufuatilia historia hili wanalijua.
Wanalijua
Sasa Yesu anatajwa kwamba ni mwana wa Mungu, lakini siyo yeye tu, bali na mama yake pia ni mama wa Mungu.
wa Mungu, yeye mama yake wa Mungu.
Na kama ni mama wa Mungu, ikiwa mama Mariam ni mama wa Mungu, akimuona Mungu ni nani wake? Ndio twarejea kwenye ule utakatifu wa kale, kwa sababu somo au lugha ya kusema Mariam ni mama wa Mungu haikwepeki, awe Mkatoliki asiwe Mkatoliki.
Wa kale, kusema wa Mungu
Ukishakubali Yesu ni mwana wa Mungu na unajua kwamba mwana wa Mungu ni sehemu ya Mungu, basi ni lazima useme Mariamu ni mama wa Mungu.
kubali mwana wa Mungu, ya Mungu, mama wa Mungu, mama wa Mungu
Na kama Mariamu ni mama wa Mungu, yeye akimwona Mungu ni nani wake?
ni nani?
Hapa Mungu anasema ya Isa, wa idh qala Allahu ya Isa buna Maryama a anta qulta linnasi tahidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq.
Anasema Isa Allah Isa Maryama nasi uni la ma li ma li bihaq.
Nabii Isa atasema mimi sikusema, na umetakasika Mola wangu, hainijuzu mimi niyaseme mambo ambayo si haki yangu mimi kuyasema.
Mimi kusema Mola wangu ambayo sema.
Kwa hivyo Nabii Isa hakusema hivyo.
Kusema
Sasa turejee katika hili jedwali la mwisho la kisayansi, baada ya kuona historia ilivyokaa kuhusu Mariam alivyo katika historia na jinsi ilivyofichwa lugha ya siri katika hizi sanamu hizi, na tulivyoona Utatu Mtakatifu tangu zamani ulivyokuwa ukishikiliwa na kuaminiwa.
katika hili swali la mwisho sayansi kuhusu Mariam historia katika sanamu hizi kuaminiwa
Sasa hebu turejee pia katika elimu ya sayansi.
pia ya sayansi.
Je, sayansi inasemaje?
Je, semaje?
Mungu aweza kuwa na mwana?
Na mwana
Hapo kabla ya kuja sayansi, mambo mengi yalitakidiwa kiholela,
kila sayansi holela
na nisiseme kuja sayansi, bali niseme kukua kwa sayansi.
kwa sayansi
Mambo mengi yalitakidiwa kiholela, kama tuelewavyo kwamba hata kanisa Katoliki lilijenga imani nyingi za holela na nyinginezo zikapelekea watu kuhukumiwa kifo, kama kina Galileo Galilei, wale walioleta mapinduzi ya kusema dunia haiko senta bali iko pembeni, na jua haliko pembeni bali liko senta.
holela kwamba holela lezo Galilei sema pembeni senta
Itikadi hii ya kuondoa jua pembeni kuliweka katikati na dunia kuipeleka pembeni ilikuwa inakwenda kinyume na misingi ya itikadi na dogma za Wakristu.
katikati pembeni kinyume ya dogma za Wakristo.
Ikafika hatua Galileo Galilei na wenzake walioitakidi hivyo wakatungiwa hukumu aidha ya kifo au ya kufungwa milele wasiingie kwenye jamii.
Galilei zake hivyo hukumu au kufungwa milele kwenye jamii.
Sababu ni nini?
Ni nini?
Kupinga kuwa dunia haiko katikati ya solar system bali iko pembeni.
Kuwa haiko kati solar system iko pembeni, tu hiyo kana ni wasaliti.
Walivyodai tu hivyo wakaonekana ni wasaliti. Kwa nini Wakristo
Walisisitiza dunia na haiko pembeni, kwa sababu
kwamba dunia iko senta na haiko pembeni? Ni kwa sababu Wakristo wengi waliamini kwamba mbingu ndio kiti cha Mungu cha kukalia na dunia ndio mahala pa kuweka miguu ya Mungu.
kwamba mbingu ndio kalia mahala pa kuweka ya Mungu.
Na kwa vile mahala hapo Mungu aweka miguu yake, lazima pawe katikati.
Waweka yake katikati, sababu ya kwamba
Ndio sababu ya Wakristo wengi kuamini kwamba dunia iko katikati, na aliyepinga hivyo walimtungia hukumu ya kifo au kumfunga.
kati pinga hivi kifo
Hivyo ilikuwa ni jambo rahisi kusema dunia iko katikati na haiko pembeni, kwa sababu maarifa ya kisayansi kwa kipindi hicho yalikuwa ni madogo.
hivyo na haiko pembeni. Maarifa sayansi kwa ni madogo,
Hali kadhalika kudai Mungu ana mwana lilikuwa ni jambo jepesi, kwa sababu kipindi watu wanadai Mungu ana mwana, maarifa ya kitaaluma ya kibiolojia yalikuwa ni madogo.
mwana jambo jepesi na mwana ya kuwa ni madogo,
Leo taaluma imekuwa inatuonyesha kwamba mwanadamu kufanya mahusiano na Mungu na kuzaa mtoto ni kitu kisichowezekana.
imekuwa kwamba damu fanya wezekana, watasema bali Yesu mwana wa Mungu wa kimwili, mwana wa Mungu wa
Na wengine watasema bali Yesu si mwana wa Mungu wa kimwili, bali ni mwana wa Mungu wa kimifano, metaphorical son.
kanisani
Lakini hata hiyo metaphorical son nitakuja kuelezea baadaye insha Allah. Lakini twende kwanza na hii kusema Yesu ni mwana wa Mungu wa kimwili, kwa sababu lazima ieleweke.
na hii lazima ieleweke.
Si kweli kwamba mwanzo wa Kristo alikuwa anasema Yesu ni mwana wa Mungu metaphorically, bali walikuwa naamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wa kimwili.
Mwana wa Mungu metaphorically wa kimwili,
Na ndio maana wengi wao walikuwa wakijenga hoja, ni mwanadamu gani aliyezaliwa bila baba?
hoja baba
Sasa kwa vile Yesu hana baba, ni mwana wa Mungu, wakimaanisha kwamba asiyezaliwa na baba akawa na mama tu, basi ishara yake ni kwamba Mungu ndiye aliyehusika akazaliwa.
mwana wa Mungu, kwamba baba na mama akazaliwa.
Na ndio maana hata Biblia ukiitazama kuna lugha fulani kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, mstari wa 16 inasema, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee.
Fulani 16 ulimwengu pekee
Swala la kujiuliza, kwa nini atajwe wa pekee hali ya kuwa kwenye Biblia kuna wana wengi?
pekee wana wengi
Ni kwa sababu huyu anatajwa mazazi yake hayakuwa kama mazazi ya hao wengine wanaotajwa huko pembeni.
tajwa tajwa
Hao ndio metaphorically, bali huyu ilikuwa ni mazazi ya kimwili kwa sababu hakuwa na baba.
bali huyu na baba.
Sasa je, sayansi inatuelezaje?
Sasa je, elezaje
Ni kweli Mungu aweza kuwa na mtoto?
mtoto?
Sayansi inasema hilo jambo haliwezekani, kwa kuwa mwanadamu ili aweze kuzaa ni sharti apate muunganiko wa kiseli.
Kwa kuwa kuzaa apate niko wa seli
Seli ya mwanamume na mwanamke ziungane, na katika seli hizi ndani yake kuna vitu vinavyoitwa chromosomes.
ungane hizi chromosomes
Mtoto yoyote anapozaliwa anakuwa na mchango kutoka kwa baba yake 50% na mchango kwa mama yake 50%, na zikiungana zinatengeneza 100% ndio mtoto anazaliwa.
zaliwa 50 50 azaliwa.
Sasa baba anachangia 50% ya nini? Twende kwenye kitu kinachoitwa chromosomes. Chromosomes zinakaa kwa baba au zinatoka kwa baba kwenda kwa kuchangia kwenye mimba ya mtoto.
Chromosomes ya mtoto
Baba anachangia chromosomes 23.
chromosome 23,
Hali kadhalika mama anachangia chromosomes 23.
chromosome 23,
Ili mtoto azaliwe na chromosomes 46, ni lazima baba achangie 23 na mama achangie 23.
46, 3, 23.
Na inaelezwa katika sayansi, endapo chromosomes zitapungua zikawa 45 tu, yani iondoke chromosome moja, basi mtoto atakayezaliwa aweza kuwa ni mtoto mwenye mapungufu ya kimaumbile au akaonekana kama aina fulani ya mjusi, kwa maana hatakuwa binadamu mkamilifu.
Sayansi 5 moja zaliwa maumbile fulani.
Na endapo chromosomes zikaongezeka zikawa 47, hata isifike 48, huyo mtoto atakuwa na umbo la ajabu, ni kama vampire au kama vile kusema ni monster, ni dude fulani linalotisha la kuogopesha lenye mwili mkubwa wa ajabu.
Endapo 7 8 ni kama haya kama monster ajabu.
Sifa hizi zote hajapatapo kuwa nazo Yesu.
Wanazo Yesu
Hakuna mahala Yesu alitajwa kwamba alikuwa na mapungufu ya kimaumbile au alizidi maumbile, bali alionekana sawa na wanadamu wenzake, na hata kuzaliwa kwake ni siku za Mariamu zilitimia.
maumbile maumbile timia
Kwa msingi huu ni sawa na kusema Yesu alizaliwa kwa njia ile ile au kwa mfano ule ule wanadamu wenzake wanavyozaliwa.
kusema ile ile ule
Hapa ni kisayansi.
hapa
Sasa swali la kujiuliza, kama Mungu alichangia kimwili kumzaa Yesu, je, Mungu naye alichangia chromosomes 23?
swali la kujiuliza za Yesu, je,
Na kama Mungu alichangia chromosomes 23, ni kweli huyo ni Mungu au ni binadamu?
Binadamu
Twende kwa logic, maana kipengele kama hiki kinapojengwa hoja, watu wanapojificha wanasema Mungu hashindwi na chochote.
hoja
Kabla ya kusema Mungu hashindwi na chochote, tunahitajika kuyajibu maswali haya kwa logic, kwa misingi ya kilogic. Ni kweli kwamba Mungu naye alichangia chromosomes 23, na kama alichangia chromosomes 23 atakuwa na utofauti gani kati ya yeye na wanadamu, hali ya kuwa analingana nguvu na wanadamu?
kweli 23 binadamu
Jawabu linakuambia kwamba si kweli.
kweli Mungu
Mungu hawezi kuchangia chromosomes 23 kwa sababu ni kumdogosha Mungu.
Mungu
Sasa kama Mungu hakuchangia 23, je, alichangia nyingi zaidi?
zaidi
Na akichangia nyingi zaidi, twaelewa kwamba chromosomes ikizidi moja ikawa 47, huyo kiumbe hawezi kuwa binadamu tena, atakuwa ni lidude la kutisha.
na 7 tena
Je, ni kweli Yesu alikuwa na umbo lisilokuwa la kawaida la kibinadamu ili aonekane Mungu alichangia zaidi ya hapo?
binadamu ya hapo
Tukishaona kwamba haya yote hayapo, lazima turejee kwenye kipengele cha msingi kwamba Mwenyezi Mungu hazai, bali Mungu anaumba.
hazai anaumba
Na kwa vile anaumba, uumbaji wa Mwenyezi Mungu ndio wenye miujiza, sio uzazi.
uzazi
Uumbaji ndio wenye miujiza.
za
Mwenyezi Mungu anapofanya kazi zake katika uumbaji anafanya miujiza, lakini ukimwingiza Mwenyezi Mungu kwenye sifa ya kuzaa, si muujiza tena, huyo ni kiumbe wa kibinadamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema haya maneno wanayoyadai kwamba Yesu mwana wa Mungu, wao hawana maarifa juu ya mambo hayo wala baba zao.
binadamu sema wa Mungu hayo mazao kwa sababu ya elimu
Kwa nini? Kwa sababu ukija katika elimu haingii akilini kwamba Mungu amechangia chromosomes nyingi halafu mtoto azaliwe awe na sura ya kibinadamu ya kawaida.
nyingi, halafu wazaliwe
Wala haingii akilini kwamba alichangia chromosomes chache halafu mtoto azaliwe asiwe mjusi awe wa kawaida binadamu. Haingii akilini katika maumbile ya kisayansi.
sayansi
Lazima tuseme kwamba kama Mungu alichangia, basi alichangia kiwango sawa na kile alichokichangia Mariam, na akishakuwa Mungu amechangia kwa kiwango hicho, hawi katika sifa ya Mungu tena, maana amekuwa kama binadamu.
kwamba
Na Qur'ani sisi Waislamu twaelezwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, Mwenyezi Mungu hakufanana na chochote wala hafanani na chochote katika viumbe vyake.
binadamu vyake.
Kwa hivyo swala hili haliingii akilini, bali kuna watu watakaosema kama sasa hakuzaliwa na Mungu kisayansi, alizaliwaje?
Swala hili akili sema na Mungu waje,
Inshallah hii itakuwa ni topic ya pili ifuatayo tutakapokwenda kudive katika elimu ya sayansi na kueleza kwa uwezo wa Allah vile Qur'ani isemavyo na vile Biblia isemavyo na vile sayansi isemavyo, na kuonyesha kwamba Yesu hakuzaliwa kimwili na Mungu.
inshallah itakuwa ni ifuatayo dhaifu sayansi eleza Allah semavyo semavyo sayansi semavyo Yesu hakuzaliwa na Mungu
Lakini pia tutaweza kueleza hata ile kauli ya kimetafarika au kauli ya kimithali kwamba ni mwana wa Mungu wa kimithali, sio wa kuzaa wa kimwili, bado haikubaliki.
kueleza mithali wa kimwili kubali.
Nitakupeni mfano.
Nitakupeni mfano
Katika moja ya kesi muhimu sana ambazo Yesu alipaswa kueleza ukweli mbele za watu ni pale alipopelekwa mahakamani mbele ya kuhani mkuu.
ambazo mbele za watu mahakamani kuhani mkuu
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 61, 62, 63, Yesu akaambiwa na kuhani mkuu mbele ya halaiki au mbele ya mahakama, tunakuapisha kwa Mungu aliye hai.
3 ya halaiki mbele ya mahakama hai, maana yake
Yaani maana yake tumesikia watu wakisema wewe ni mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu
Kwa hivyo kauli za kusema Yesu mwana wa Mungu mara nyingi makuhani walikuwa wakizisikia kwa watu, na hao ndio waliohusika sehemu kubwa kuja kuulizwa na waandishi wa kitabu cha Injili, Mathayo, Marko, Yohana na Luka, kama tulivyoelezwa na Luka kwamba alifuata watu kuwauliza mambo yaliyotokea kipindi cha Yesu, na ndio sababu ya kupatikana Injili ya Luka.
kwa watu Mathayo, Yohana na Luka, elezo na mambo ya Luka
Sasa kama aliuliza kwa watu, maana yake ndio wale wale ambao pia Mafarisayo na makuhani walikuwa wakiwasikia watu wale wakisema Yesu ni mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu
Sasa Yesu akaletwa mahakamani mwenyewe, na Mathayo anaripoti swala hili kwamba kuhani mkuu alimsimamisha mbele ya mahakama, tena kwa kula kiapo, ili Yesu aseme hadharani kwamba yeye ni Masihi mwana wa Mungu.
mwenyewe. Swala hili mahakama kiapo hadharani Mwana wa Mungu.
Yesu akasema, hayo ya kusema mimi mwana wa Mungu umesema wewe, mimi sijasema hayo.
Sema sema wewe, sema hayo nini maana?
Nini maana yake? Maana yake Yesu amekataa kwamba hakusema yeye ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu
Sasa swali la kujiuliza, kama yeye hakusema, vipi kule aliposema heri wewe Simoni Bar-yona?
kusema waliona
Vipi kule kusema mimi na Baba tu moja? Je, haya maneno hayaashirii kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Hapa ndio sababu ya msingi ya kusema lazima kipengele hiki kichambuliwe kwa undani, kwa sababu Yesu haiwezekani aseme maneno hayo nje alafu huku ndani aje kuyapinga.
kinga
Na ikiwa ndivyo ilivyo, je, twajiuliza, Yesu alikuwa mwoga kiwango cha kutokuhitaji kusema ukweli ambao alipaswa kuusema?
ilivyo, jiuliza kusema
Na kama ndio hivyo, ni kitu gani au ni mtu gani mtukufu mwenye uoga kiwango hicho?
hivyo gani kiwango hicho?
Hakika haya maneno tunayosikia kuhusu Yesu mwana wa Mungu bila shaka ni maneno ya kupandikizwa.
Hakika bila shaka
Yesu akasema, wewe umesema, lakini tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu. Nazingatia vizuri kipengele hiki cha mwana wa Adamu. Mahala kwingi ndani ya Biblia, hasa kwenye Agano Jipya, mahala alipoongea Yesu mwenyewe alikuwa akijitambulisha kama mwana wa Adamu,
mwana wa Adamu,
na mbele ya mahakama amekataa kuitwa mwana wa Mungu, bali alijitangaza ni mwana wa Adamu.
mwana wa Mungu, mwana wa Adamu kana wa Mungu.
Tena ataonekana mkono wa kuume wa Mungu. Vipi mtu aliyetumwa audhihirishie ulimwengu ukweli, leo kweli awe na jambo kama hili la kujitambulisha yeye mwana wa Mungu ama la, akatae, bali zaidi ya hapo afundishe kwamba yeye mwana wa Adamu, kisha aje mtu mwingine akwambie Yesu mwana wa Mungu, asema kweli kweli huyo?
Vipi tu kweli katae wa Adamu kweli huyo
Yesu amemaliza katika maneno yake, atakayesikia maneno yangu na kuyashika atafananishwa na mtu mwenye akili, na atakayesikia maneno yangu asiyashika atafananishwa na mtu mjinga.
maneno yake mwenye akili jinga
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 26. Hii ni sawa na kusema alichokisema Yesu ni ukweli na kinaendana sambamba na Qur'ani, sio kihistoria.
26 kweli ani Historia
Twaelewa kwamba wana wa Mungu ulibuniwa na wapagani, kisayansi hauingii, kikorani haukubaliki kabisa, na kibibilia vipengele kama hivi vyaonyesha kwamba Mungu hana mwana.
gani hii kabisa mwana
Niishie hapa na niseme insha Allah tutakutana katika vipengele vingine vijavyo kuelezea kwa undani zaidi kutokea pale tulipoishia.
Allah ndani zaidi.
Wa akhiru dana alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Allah, subscribe, comment, share, toa maoni.
Usiache kusubscribe, kukomenti, kushare na kutoa maoni. Ni channel yako pendwa ya Kim 19 NEWS.